Mimi Yusuf Hassan Abdi,
Mimi Yusuf Hassan Abdi
nitatumikia watu wa Kamukunji,
nitawatumikia watu wa Kamukunji.
bila ubaguzi wa kabila yoyote,
A mock swearing in for PNU's Yusuf Hassan Abdi at the AIPCEA and the PCEA churches in Bahati Estate in preparation for what Hassan's supporters are hoping would be a big win come Thursday.
bila ubaguzi wa
Public Health Minister Beth Mugo led PNU leaders and activist Mary Wambui to church to pitch for Hassan.
Nataka nimwambie Bwana Yusuf hapana walia, ni walia wa PNU.
Hiyo ingine msiingie, nyinyi Kamukunji msiingie mahali inachomeka. Simaona ODM imechomeka tayari? Imechomeka jameni, usiende huko. Usiende huko, huko ni shida.
Kama mkinichagua, nitatumia ujuzi wangu ili niwatumikie wote kama wananchi wa Kamukunji bila ubaguzi. Ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa kabila, ubaguzi wa dini.
The NARC Kenya candidate Brian Weke laid his credentials before the church faithful at St. John's ACK Church in Pumwani, where he pitched his youthfulness, education and humble background.
This hii vita ya Kamukunji, Reverend, ni kama ile ya, you know, the one for David and Goliath. I am running against two Goliath and I am David.
Usichaguane sababu ya pesa. Kama ni pesa, Brian hangekuwa kwa kinyang'anyiro. Iko wengi wengi wako na pesa nyingi kumshinda. Uangalie yule ataweza.
They found themselves in the same church with the GNU candidate Catherine Muthoni Kihara, who appealed to voters to vote peacefully on Thursday.
And Muthoni Kihara is saying she's offering a leadership that will not shy away from addressing the issue of land in Kamukunji.
The other candidate considered one of the heavyweights in this race is ODM's Ibrahim Ahmed,
Akuwe rais wa 2012.
who held a major rally last evening in Kamukunji. The IIEC says it is ready for the Kamukunji by-election.
This is an EVR constituency. We have 128,500 registered voters in the station in Kamukunji alone.
Kamukunji constituency has been without an MP since January 27th, when the then MP Simon Mbugua lost his seat after a successful court petition by the ODM candidate Ibrahim Ahmed. Noah Otieno, KTN, Sunday night.